My advice to you, ukiingia kanisani asubuhi, hakikisha vile unatoka baada ya ibada si vile uliingia. Nimeongea na watu wa aina gani hao? Nimeambia watu gani hao? Watu wenye hawana sauti. Nimesema vile umeingia asubuhi, hakikisha ukiondoka usiondoke vile uliingia. Usiondoke vile uliingia. Make sure umepata kitu hata kama ni kimoja, iwe kwa point katika toba, iwe kwa point katika kujitakasa, iwe pengine ni katika kuabudu, iwe katika sehemu ya kuimba, iwe ni ushuhuda, iwe ni kipindi cha neno, au pengine wakati wa matoleo, iwe kitu ambacho kitagusa moyo wa Mungu, angalau azungumze na maisha yako, azungumze na nyumba yako, azungumze na ndoa yako, azungumze na kazi yako. Somebody shout hallelujah. I am here to tell you kwamba ni vizuri kuelewa viwango vya imani vinakuwa kulingana vile unachukulia neno la Mungu. Vile unavyochukulia neno la Mungu. Martha alisikia akaenda kumlaki. Tena wakifika malangoni wakaanza kubishana. Mwambia tena anamlaumu Yesu. Ungelikuwa hapa ndugu yangu Lazaro angelikufa. Hiyo tayari inakuonyesha kwamba alikuwa anamuona kama Yesu amekosea. Manake walimtuma aje akutane na Lazaro amsaidie kabla hajakufa, lakini jamaa akachelewa. Sasa akirudi anamwambia, ungelikuwa hapa ndugu yangu Lazaro angelikufa. The same prayer ambayo Martha alifanya is the same same prayer ambayo Mary alifanya, lakini tofauti yao ni kwamba miondoko yao ilikuwa tofauti, approach yao kwa Yesu ilikuwa tofauti. Biblia inasema ya kwamba Martha na Mariam pamoja na Lazaro walikuwa ni marafiki wa nani? Wa Yesu. So Martha alipoenda, alienda kukutana na rafiki yake. Lakini Mary aliposonga karibu, akaona sifai hata kusimama na kujibishana huyu mtu. Kitu ya kwanza, wacha nianguke miguuni pake, ninyenyekee. Ishara ya kuabudu, ishara ya kunyenyekea, ishara ya kusubmit, ina move moyo wa Mungu. Somebody shout hallelujah. Hiyo itakusaidia. Hiyo itakusaidia. Hallelujah. Usizoee Mungu. Usizoee Mungu. Uliingia last week ukamwona, usifikirie wiki hii utamuona. Tafuta uwepo wake madam anapatikana. Kuna kipindi yuko mbali, kuna masaa anakaa mbali na watu, na kuna masaa anakuwa karibu na watu. Halo. Viwango vya imani vinakuwa kulingana vile unachukulia neno. Viwango vya imani vinakuwa kulingana vile unavyojitolea kwa neno la Mungu kwa maombi. Viwango vya imani vinakuwa kulingana vile unavyojiachilia mbele za Bwana katika ibada. Viwango vya imani vinakuwa vinaendelea kuongezeka kulingana vile unavyochukulia udhamana wa Mungu na imani ya Mungu ndani ya maisha yako. Viwango vya imani vinaendelea kuongezeka ndani yako. Na watabiria watoto wa Mungu alasiri ya leo ya kwamba Mungu asiwawache nje wale ambao mmejitolea kumtafuta. Naomba msiaibike. Bwana wasaidie aweze kuongeza viwango vya imani kwa kipindi hiki kibaya ambacho majira mabaya ya uovu. Mungu anakusaidia. Uhitaji imani, unahitaji imani yako isimame wakati ambapo wengine wanaketi, wewe mpendwa uweze kusimama. Somebody shout hallelujah. Shout hallelujah. Nakuombea Mungu akupatie hiyo imani. Mungu aongeze imani yako. Mungu akuze imani yako. Mungu abariki moyo wako, angalau imani yako ikaongezeke. Hallelujah. The measure of faith. Sit down. The measure of faith. The measure of faith is given due to the commitment of the word. The way you are committed to God, the way you are committed to prayer, the way you are committed to spiritual kingdom activities, is the way you causing the faith to grow. So ile viwango vyenye uko navyo vya imani vinategemea na vile umejitolea. Sasa nimekujibu swali. Lile swali ya kwamba kwa nini viwango ni tofauti. Si kwamba Mungu ana upendeleo kwamba alipendelea mtu mwingine ampatie kubwa na mwingine ampatie ndogo.
The same measure. Let me tell you something, people of God. In this life, all of us, white, black, educated, not educated, pink, yellow, everybody, they have the same measure of time. We share the same commodity, which is called time. Time is everybody ni moja. Masaa ya maskini ni moja na masaa ya matajiri. Wote wana share 24 hours per day. The same poor people, they share the same 24 hours per day. Kila utafanya katika hiyo siku moja kina determine the result ambayo utapata. Vile uta approach siku na yale unakusudia kuyafanya katika hiyo siku ndio itategemea matunda yatakayotokea katika hiyo siku. Kila mmoja ako na nafasi moja. Usilaumu mtu kwamba amenizuia kufaulu, wala tusiendelee kutegemea na kujitetea kwa ajili ya wachawi. Mchawi hana uwezo kwa mtu ambaye ameokoka. Hana uwezo kwa Mkristo ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Wachawi hawana uwezo kwa sababu elimu uko nayo, mafuta uko nayo, neema na kibali uko nayo, Roho wa Mungu anakaa ndani yako, neno la Mungu liko katika kinywa chako, upako umekaa juu ya moyo wako, kibali cha Mungu kimekutangulia usoni, mafuta ya Yesu yamezunguka, refresh oil upon your head. Maandiko inasema damu ya Yesu imekuzunguka, moto wa Mungu umekuzunguka. Wachawi wapata wapi nafasi? Watapata wapi? Sasa tusidanganye, mimi ni maskini, unajua waganga wameniroga. Wewe na mganga, mtu ambaye ni dangerous sana ni wewe kuliko mganga wa kienyeji ambaye anatumia madawa ya kienyeji na nguvu za kienyeji na nguvu za wachawi na waganga. Wewe una uwezo. Wewe una uwezo. Ni viwango vya imani yako ndio ukuze. Neema ya Mungu iko juu yako. Simama kwa hiyo ndoa na useme, hii ndoa nitafurahia, hii ndoa sitapitia shida kwa hii ndoa. Kataa. When you refuse, God will make sure that it will happen the way you have predicted. A man shall fill his belly by the fruit of his mouth. Whatever you say, God will stamp it. Yes, my daughter. Yes, my brother. Yes, my son. It shall be so. Hallelujah. Hallelujah. Mwambie jirani, inua viwango vya imani kwa hiyo tatizo ulio nayo. Inua viwango vya imani. Hallelujah. Tunaweza tukasonga. Nasema tunaweza tukapita tu. Tunaweza tukapita. Economy ni mbaya, imani uko nayo. Imani si kipengele ambacho kinapeanwa na President Ruto kwamba sijaenda State House kwa hivyo sijapata. Every lowest person you receive Jesus, favor is upon you. The grace is upon you. Yes, the measure of faith is given to you. Sasa ifanyie kazi, grow. Unajua kudansi kwa nyumba ya Mungu kunasisimua imani yako kukua. Kudansi kwa nyumba ya Mungu kunasisimua imani yako kukua ndani ya Kristo. Kudansi nyimbo za sifa. Hallelujah. Kwanza hiyo peke yako una sharpen sifa. Sifa ni silaha. So una sharpen silaha ya vita. Kudansi, wengine mnasimamanga kwa nyumba ya Mungu hivi. Na kwa nyumba yako umepigwa pigwa makofi, huna hata amani. Ukija kwa nyumba, badala ya Yesu kukusaidia ushangilie, unakaa kwa nyumba ya Mungu namna hii namna hii, ukifikiri unaleta matatizo yako nyumbani, umeyaleta kanisani, yamekuzuia hata kufunguka moyo. Ni makosa, huwezi kuwa. Ukija kanisani ndio mahali pa uponyaji, ndio mahali pamejaa neema. Hata kama vituko vimejaa makanisani, lakini wewe fanya ibada yako ikubalike. Fanya ibada yako ikubalike. Mungu ajibu watu kwa sababu ya umati wa watu. Mungu anajibu individual. Kila mmoja wenu atapewa. Sema nitapewa. Kila mmoja wenu atapewa. Wala ambao mmeamua mtaipata. Wala ambao mmekubali mtaipokea. Haleluya. Naongea na watu wa Yesu hapa. Nasema naongea na watakatifu hapa. Wala ambao mmeamua itakuwa ni yenu. Wala ambao mmepunguka moyo mmepokea, itakupea, itakuja kwako. Sema ndio, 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 ndio. Yesu akupatie hiyo nafasi. Nasema Yesu akupe hiyo nafasi. Haleluya. Kwa Hivyo usigandamishwe roho kwa sababu una imani ndogo, unaweza ukaifanya ikawa kubwa. Wacha tuende kwa imani ya pili. Sasa nimekusaidia kufafanua. Jambo la kwanza, measure of faith huwa haikui. Kwa hivyo ukiasainiwa imani yenye umepewa ambayo inaitwa measure of faith, hii imekuwa measured kwa hii kikombe. Kama ni kila mtu amepewa kama hii, kila mtu amepewa. Amen. Sasa ni nini inafanya ziwe tofauti? Ni kwa sababu ya commitment ya mtu, assignment yenye uko nayo na commitment vile unajitolea. Nikakupa mfano wa Martha, alikuwa na nini? Na imani, lakini haikuwa na uwezo hata wa kufanya nini? Yesu akasonga hatua. Lakini Mariamu alikuwa na imani ambayo ilisababisha Yesu wacha kufanya kitu kingine, hata kutoa machozi. Maandiko yanasema and Jesus wept. Yesu hakuwa anaomboleza, alilia hati kwa sababu wamezika Lazaro. Maandiko yanasema Yesu alilia kwa sababu ya Mariamu, alipoona Mariamu vile ameinama na vile anamwabudu na akimshika miguu akimwambia, the same prayer ambayo Martha aliomba haikufanya kazi, lakini Mariamu alipoiomba ikafanya moyo wa Mungu ukayeyuka. The Bible says and Jesus was concerned with the problem of Mary, and akamuuliza, mumemweka wapi? Fanya maombi ukamguse Mungu kiasi ya kwamba Bwana atakwambia shida iko wapi mwanangu. Ukisoma hapo vizuri utaelewa. The only neno, the only word ambalo Yesu aliongea na Mariam ni kwamba mumemweka wapi? Let me read it in my English Bible ili ujue. There is something very important. King James Version. Wale mnaamini King James Version mupo? Mnaamini King James Version, si ndio? Zinasomwa kwa makanisa kila mahali, ndio zimethibitika. Lakini swali yangu, King James Version, James ni Roho Mtakatifu? Halo watakatifu. Watu kwa makanisa wameamini nini? King James Version sana. Swali langu ni kwamba huyu King James alikuwa ni Roho Mtakatifu? Si ni mtu tu tena mpagani, hana Mungu hata. Kwa nini mfalme yake ikaheshimiwa hivi? Mwangalie mtu mwambie kufanikiwa duniani si lazima Mungu. Hauamini hilo. Wewe ndio hauamini hilo. Lakini mimi nakwambia kuna watu wamejaa mapepo na wanafaulu duniani. Watu wanaabudu miungu lakini wanafaulu duniani. Hakuna madevil worshiper wakubwa duniani kama taifa la Israel. Na hao ndio Mungu anasema niko na nini? Na hao. Nyinyi kila siku mna Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kutoka kule. So unafikiria kwamba ukimuita kwa hilo jina ndiye ataitika? Yesu alikurahisisha mambo akakwambia mniite kwa jina langu. Mtafuteni Baba, yote atakayemwita Baba kwa jina langu basi huyo nitamsikia. Sasa wacha nikutipitishie kitu. Ile nilikuwa nakwambia. Go back to John 11. You see the difference. I want to read it in my English here. Now, the Jews then which were with her in the house and comforted her, when they saw Mary, that she rose up hastily and she went out, followed her, saying, she goes to the grave to weep there. 32. Then when Mary was come where Jesus was and saw him, when Mary saw him, she fell down. But when Martha saw him, he stood there. Akaanza, ungelikuwa hapa ndugu yangu, rafiki yetu wa wapi hukusimama na sisi kwa maana. Lakini Mary bow down, respect. Ukiona mtu wa Mungu nyenyekea. Wacha kumzoea. Sharon, wacha kuzoea mtu wa Mungu, sawa? Wewe unafanya na mimi, si kweli? Wacha kuzoea kwa ofisi. Nikitokea umesimama kwa mlango. Hello sir.
Ngoja nipite nikae kwa ofisi. Amen. Ya, usizoee mtu wa Mungu. Usizoee, huwezi pata baraka zake. Utapata zile za kuzoeleana, lakini zile zenyewe huwezi pata. Zile unatafuta za Mungu hizo. Mnanisikia? Sizoee mhubiri. Pastor wako ni muhimu sana. Mtu anakufundisha mambo ya rohoni, muhimu sana. Ndio naona hata majambazi wanamheshimu. Wewe ambao mtakatifu unakaa unamdharau, si vizuri. Huwezi barikiwa. Yesu anataka umchukulie kama nabii. Anasema atakayempokea nabii kwa jina la nabii atapata nini? Baraka za nabii. Atakayempokea mtume kama mtume wa Mungu atapokea baraka za utume. Atakayempokea kama rafiki atapokea baraka za rafiki. Martha aliingia na mbele za Yesu na hii mambo ya kuzoeana. Ndio unaona waliongea sana. Na hata hiyo maongeo hakuna kitu ilitokea. Namwambia kama ungelikuwa hapa ndugu yangu Lazaro hangelikufa. Hao walibishana sana mpaka Yesu akamhubiria. Bado mwisho. Lakini maandiko inasema naye Mariamu aliposikia alikimbia. Alipomuona tu Yesu, number 1, alienda kwa magoti. Niliwafundisha hapa watu wa Mungu, ukiona mtu wa Mungu hata anahubiri namna hii akija maeneo upo, usikae tunde ati wewe ni mzee ama nini. Nyenyekea mbele za Mungu, si kwa ajili yake, because of God and the anointing upon the man. It will favor you. Akija mahali huko, simama, onyesha heshima. Inaitwa honor. Somebody say honor. Mimi nakufundisha. Nikimaliza tena ndala. Nimeona huwa mna behave hivyo siku hizi. Jipigie na makofi. Hiyo nasema kwa ajili ya wale wageni ambao mjui. Kuna vijana hapa hata wengine nikiwauliza swali ananijibu kama ameketi. Yeah, you know sir, I no, stand up. Kwana kwa shule, hata kwa shule head teacher, wacha mimi head teacher. Akija kuongelea unasimama kweli? Unaketi tu. Si ulikuwa unafundishwa unasimama? Hata mzazi. Wacheni kukaa chini na mzazi amesimama. Sasa mzazi anakuja karibu na wewe, anaanza kuongelesha wewe umeketi. Simama, heshima. Haleluya. Usimzoelee. Kila mmoja wetu hapa tuko na kila mtu kaburi yake. Na ulizaliwa kila mtu kivyako. Na utapita kivyako. So ukipata ni correlated na wewe, chukua kila ambacho Mungu amefanya uje karibu na mimi. Chukua kwa hekima, maana kitakusaidia hapo mbele. Ukifunga na labda assignment yako ilikuwa imewekwa juu yangu, sasa wewe utang'ang'ana sana. Nimemtafuta Mungu, nimeomba, pastor, nimeshangaa, hata nimefunga, nimetoa sadaka, sijaona mabadiliko. Pengine kuna mahali ulifungia mlango. Ungelikuwa hapa ndugu yangu Lazaro hangefanya nini? Hangelikufa. Ombi hilo, Mary akaja akainama, akashika miguu yake akainama, akaomba the same prayer, akasema ungelikuwa hapa ndugu yangu Lazaro hangelikufa. Maneno yale yale, nenda kasome katika kitabu yako utaona. Alipokwisha kusema hivyo, maandiko yanasema Jesus wept. Yesu akalia. Sasa let me show you something. Verse 35, before 35. Let me show you. When Jesus, 33, when Jesus therefore saw her weeping, and the Jews also weeping, which came with her, this is the point. He groaned in his spirit. He groaned in his spirit and was troubled. Let me give an interpretation of that. When Jesus saw Mary weeping, and the Jews that came with Mary, they are also weeping. The Bible says he groaned. The word groaned, it means he was moved in the spirit. He was moved in the spirit. And the Bible says, and he was concerned. So the word concerned, the word trouble there means concerned. He He was moved in the spirit, troubled in the spirit, and then he was concerned. Najua Biblia zenu zingine hazina hiyo. Soma yako hapa. Verse 33.
When Jesus therefore saw her weeping, and the Jews also weeping, which came with her, he groaned in the spirit and was troubled.
Aha. Aha, oh, hapo. Aha. He groaned in the he was moved in the spirit. Roho yake ikashikwa, ikaguswa. Alafu he was troubled. Nani ako na Kiswahili? Waswahili wako hapa. Nani ako na Kiswahili nisomee hiyo point?
Yesu alipomwona Maria akilia na wale Wayahudi waliokuja pamoja naye pia wakilia, Yesu alisikia uchungu moyoni,
Alisikia uchungu moyoni. The heart was touched.
akafadhaika sana.
Akafadhaika. He was troubled. Hiyo vitu viwili ambavyo vimetajwa vyenye vimefanya Yesu akasikia uchungu na akawa huzuni moyoni, hizo vitu Martha amevifanya. So unaona Maria ndiye amesababisha ikafikia hapo. Sasa ukiangalia huo verse 34 inasema nini? Soma hiyo. Utaona when he was troubled and he was moved, what did he do?
And he said, Where have you laid him?
And he said, where have you laid him? Swali hilo maana yake ni kwamba what is the problem? Or where is the problem? I am ready to help you now. I am ready. I am ready. I am ready. Shida iko wapi sasa? Yako masaa ambayo Mungu anaulizanga hiyo swali. Wala ambao mmeteseka, mmelia sana. Kuna masaa Mungu atatokea kwako akuulize hiyo swali. Mwanangu, umeumia miaka mingi, masaa imefika nikusaidie. Iko siku moja alishuka Misri, akaambia Musa, waambie watu wangu nimeshuka kuwaokoa. Masaa imefika, kilio chao kimefika kwangu, moyo wangu umeshaguswa, nimesikia uchungu na nimekuwa nimeumia, niko the same word. Ndio hiyo hiyo inasema, and he was concerned, he was groaned in heaven by his heart, and then he was concerned, and then he came down to see how he can deliver him, Israel. So that word, akasikia uchungu moyoni mwake, akafadhaika sana. Kwa Kiswahili inawekwa hivyo. American Standard Version inasema kwamba he was troubled and therefore he became concerned with their problem. Yeye ndiye akasema mumemweka wapi? Mariamu akainuka kwa magoti akaenda mbele. Akasema, Bwana, njoo uone. Wakaanza kwenda mahali kaburi iko. Akamuonyesha kaburi. Akifika pale, mtu ambaye ameshindwa kumleta Yesu kwa kaburi kupitia kwa maneno yake, akasimama mbele ya Yesu akasema, kufufuka huyu hawezi fufuka, ananuka sahi. Mwenye alisema hiyo maneno kwamba Bwana sahi Lazaro ananuka alikuwa ni Martha. Wale wanaozuia usiendelee ni wale unaitwanishwa na wao. Wale unaozuia usifaulu ni wale ambao wako karibu na wewe. Unafikiria kwamba unachangia wewe kufaulu, lakini kumbe wanakupiga vita ili usisimame na ukafaulu. Shetani ashindwe. Nataka nikwambia, kama kuna mmoja ambaye ameketia juu yako hataki uinuke, masaa ya mchana wa leo, wacha nilitabiri neno la Yesu juu ya masikio yako, ya kwamba wale ambao wamechangia wewe kudunishwa, wale ambao wamechangia usijenge nyumba, wale ambao wamechangia usifanikiwe, wale ambao wamechangia ndoa yako kuvunjika, wale ambao wanachangia watoto wako wasisome, wale ambao wanachangia usipate kazi, nataka nikwambie mtu wa Mungu, majira imefika ya wewe kuinuliwa. Utainuka na wao, hata watakuwa umeketi lakini watainuka. Utainuka na wao mahali ambapo wataondoka, wataenda kuzimu, wataenda wapi, wewe Hutajua, lakini Mungu atakupigania, Mungu atakuonekania, Mungu atakutetea, Mungu atakupatia nafasi, Mungu atakutembelea. Utapita katikati yao wakiona, utakula kwa meza wakiona, utashangilia wakiona, utaendesha magari katikati yao wakiona. Hallelujah, somebody. Woo! Utajenga nyumba wakiangalia. Walifikiria utajenga, utajenga wakiangalia. Walifikiria utanyonyesha, utanyonyesha wakiangalia. Walifikiria utaolewa, utatembea na bwanako wakiona. Utatembea na mke wako wakiona. Walifikiria utaoa, walifikiria watoto wako hawezi pata kazi. Wacha nikwambie, wale ambao watapigwa na butwa, Mungu atawashangaza wengi. Atakushangaza Bwana, atakushangaza Bwana, atakushangaza Bwana, atakushangaza Bwana, atakushangaza Bwana, atakushangaza Bwana. Mungu atashangaza maadui zako. Martha ndiye alisema huyu hawezi fufuka. Huku anajigamba ya kwamba naomba ungelikuwa hapa ndugu yangu Lazaro angelikufa. Yesu akashuka ili kuokoa Lazaro, kumuondoa katika mauti. Martha akasimama akasema haiwezekani, saa anaoza, saa hafai tena kufufuka, hawezi kurudi kuwa hai. Nataka nikwambia leo utafufuka, hata kama walifikiria kwamba ndio umeisha. Masaa yako ya kufufuka ni sasa, in the mighty name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. You are coming back to life. You shall come back to life. Those that stopped you, they will not make it again. God will make sure that and roll away the stone. Yesu akamwambia liondoeni jiwe, hamuone utukufu wa Mungu. Wale ambao walikalia hilo jiwe wakasindilia, akawaamrisha waondoe. Maadui zako wataenda kukuondolea jiwe, wataenda kukufungulia mlango, watakununulia soda baridi. Wale ambao walikupinga ndio wale ambao watakulipia karo. Wale ambao walikupinga ndio wale watasimama kwa ndoa yako. Wale ambao walikupinga watasimama kwa laini yako. Wale ambao walikupinga watacheza nyimbo zako. Wale ambao walikupinga watashuhudia utukufu wa Mungu juu ya maisha yako. Kama ni yako sema ndio, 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 ndio. Hey! Hey! Naona watu hapo wakiinuliwa. Nasema naona vijana wakiinuliwa. Naona wamama wakiinuliwa jamani. Ninaona wazee wakiinuliwa mahali hapa. Wale ambao walifanya machozi msifutwe, watawafuta machozi wenyewe. Kwa ajili ya Yesu. Nasema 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 kwa ajili ya Bwana. Nasema kwa ajili ya Yesu. Machozi utafuta kwa ajili ya Yesu. Waliokuzika kwa nyungu zao zitapasuka. Wale waliiba nywele zako zitarudi. Wale ambao walifikiria nywele zimekataa kumea zitamea. Walimnyoa Samsoni wakifikiria ameisha, lakini kumbe masaa yao ilikuwa bado. Hawakugundua kwamba nywele ya Samsoni itamea tena. Nataka nikutabirie mchana wa leo, nyumba yako itakuwa tena, ndoa yako itamea tena, biashara yako itamea tena, huduma yako itamea tena, kazi yako itatokea tena, biashara yako itasimama tena. Somebody shout hallelujah. Wow! Ayubu 14:7. Kuna matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utamea tena. Wale mmekatwa, ninaona mkimea tena. Japo kuwa Lazaro alioza siku 4, lakini Yesu alimtoa kaburini. Martha akiona, mwangalia mtu mwambie Martha atakuwa naona tu. Alisema umeoza, hiyo ndoa itasimama tu. Unaona huyo mama anakupa makofi. Naona juzi Akikupatia makofi, kesho kutwa atakubeba kwa hapa. Kwambia darling, najuta sikujua kwa nini nilikuwa nakuchukia. Mungu atamfanya kuwa chemchemi ya baraka juu ya maisha yako. Maana Mwokozi atakuja akikufuta machozi.